Amina.
Leo tutaenda kujifunza somo letu linasema uumbaji wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa hakuna kitu, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alisema na iwe kitu fulani na kikatokea kitu fulani. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa hakuna kitu fulani, kulikuwa na giza na ukiwa tena utupu. Kwa hiyo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kusoma kutoka kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuwatii wazazi wetu pale wanapotuambia kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa, mwanangu, kutoka hapa upitie sehemu fulani kwa ajili ukachukue kitu fulani. Kwa hiyo wewe unakuwa mkaidi, unasema mimi siwezi nikapitia hiyo sehemu, maana mzazi naye ananisumbua. Mimi naenda nyumbani kwa ile ugali wa jana. Hivi utakuwa wewe umefanya kitu kilicho sahihi?
Hapana.
Mzazi anakuja, unarudi nyumbani saa 1 usiku, mzazi anakuja anakukuta haupo nyumbani. Hivi wewe kwa kuangalia mzazi anaweza kukufanyaje? Tunatakiwa tuwatii wazazi wetu wanapotuambia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi akikwambia fanya hivyo, utakuwa umfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana afanyia hivyo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Mwanaume hautakiwi kuvaa mavazi yanayompasa mwanaume, naye mwanamke hautakiwi kuvaa mavazi yanayompasa mwanamke, kwa maana ukifanya hivyo utakuwa umefanya machukizo mbele kwa Bwana. Wewe mwanamke unakuta sasa hivi wanawake anatembea njiani amevaa suruali, anaonyesha maumbo yake. Hapo utakuwa umemkaidi Bwana Mungu wako. Kwa hiyo utakuwa kuvaa mavazi yenye staha, mavazi yaliyo mema, mavazi yenye heshima. Hata wewe mwanaume. Jamani, sasa hivi kuna wanaume wanavaa sketi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tabia haimpendezi Mungu. Unatakiwa uvae mavazi yanayokupasa kulingana na jinsia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kusoma katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa mambo yote aliyokutendea. Unaweza ukalala na ukashangaa hautaamka, utakuwa umelala jumla. Kwa hiyo unapolala na kuamka asubuhi, unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu amekutendea mambo makubwa. Usiku amekupigania na wachawi, amekupigania na watu wabaya. Kwa hiyo unatakiwa wewe umshukuru Mungu kwa mambo yote anayokutendea. Kuna wengine wamekutana na ajali, lakini Mungu ameweza kuwapigania. Wengine wamekutana na vitu vibaya, lakini Mungu ameweza kupigania. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu kwa mambo yote yaliyoweza kukutendea. Unatakiwa uwe pamoja naye, unatakiwa uzidi kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata pale unapoenda shuleni na kurudi nyumbani salama, unatakiwa umshukuru sana Mungu, maana ameweza kupigania na vyombo vya barabarani, ameweza kupigania na magari, pikipiki, baiskeli. Hapo asingekuwa Mungu ungeshangaa tu, ungepita barabarani ukagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa mambo yote anayokutendea. Hata mzazi pia, mzazi anapofanya kitu fulani, anapokutendea jambo fulani, akakununulia hata nguo, akakushonea hata sare, unatakiwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana asingekununulia ungesema hapo labda hapo amekuona, lakini ameweza kukununulia, inaonekana anakupenda. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amin. Somo langu litakuwa limeishia hapo.
Amina.